Nasema Yeshua alijihusisha na madhabahu. Sema madhabahu. Nasema madhabahu, sema madhabahu. Alijihusisha na madhabahu. Ile neema, Biblia inasema ile neema iliyokuwa kwa Musa ikaachiliwa kwa Yoshua. Si ya mtu mwingine anaitwa Elisha, alipojiambatanisha na mtumishi wa Mungu Eliya. Wakati Eliya anapaa, huyu anachukua neema. Oh, sema neema. Oh, rapapapakaya. Sema nguvu ya madhabahu. Oh, rapapashaya. Sema nguvu ya madhabahu. Nataka nikuambie, wakati Eliya anapaa juu, Biblia inasema upako ukabaki kwa Elisha. Ni kwa sababu gani Elisha alikuwa king'ang'anizi katika madhabahu? Biblia inaniambia alipoambiwa baki hapa nisubiri, akasema sikubali, navuka na wewe. Kuna wakati tunatakiwa kukamatana na madhabahu hata kama mambo yetu hayako sawa. Kuna wakati tunatakiwa kukamatana na madhabahu hata kama tunaona mambo yanaenda sivyo. Kuna wakati tunatakiwa kung'ang'ana na madhabahu hata kama mazingira yanaonyesha ovyo. Piga kelele, piga kelele, piga kelele tafadhali. Sema nguvu ya madhabahu. Eliya anapaa juu, Elisha anapokea upako. Na ukisoma miujiza aliyofanya Eliya, ukilinganisha na miujiza aliyofanya Elisha, Elisha alifanya mara mbili ya Eliya. Oh, papa shakaya. Sio kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu unapojihusisha na madhabahu, upako aliokuwa nao baba unashuka kwa wana. Biblia inasema Yesu alipopaa juu akagawa vipawa, akagawa karama, ndipo akapatikana manabii kama sisi, ndipo akapatikana mitume, ndipo akapatikana wachungaji baada ya Yesu kupaa. Lakini yeyote ambaye alikuwa anatakiwa kupata hii alikuwa anajihusisha na madhabahu. Sema amen. Sasa kuna madhabahu naziona zinatesa maisha ya watu huku ambao hata utamani kujihusisha nazo. Kuna madhabahu za watu za kwao zinawatesa kwenye maisha yao. Wengine madhabahu za kwao zimekamata. Siku moja naongea na mtendaji na mkuu wa wilaya aliyekuwa na stafu, aliyestaafu mkuu wa wilaya pale Morogoro. Ameniita nyumbani kwake. Mtoto wake wa kwanza anavuta bangi na madawa kulevya. Mtoto wake wa pili akadhalika, na watoto watatu. Nafika pale nikakuta